Ndugu yangu, mimi unikuta hata siku moja namlalamikia kiongozi, sijui Mangungu, sijui Try Again, sijui nani. Unajua viongozi wao wana play part yao wao kama wao, na timu wanakuwa wao kama wao. Kiongozi kweli anahusika aidha kwenye usajili, nimesema kwenye maandalizi yote ya timu. Sasa mara nyingi nakuwa sijui kwamba mashabiki wa Simba ama wa timu nyingine, sitaki kuwataja jina, mara nyingi huwa wanapeleka sana lawama kwa viongozi, huwa wanawalalamikia. Na kwa sijui kwa sababu gani viongozi wanalalamikiwa, sababu viongozi hao wanakuwa washamaliza. Timu zinakaa sehemu nzuri, wachezaji wanapata kinachostahiki, ushaona. Lakini end of the day utakuta unaambia kiongozi fulani hatumtaki, anafanya kitu fulani, au kiongozi fulani hatumtaki, anaihujumu timu. Ushaona. Siwezi kubisha sana na siwezi kukubali 100% kwa sababu mimi nipo nje sana, sipo ndani ya timu. Ushaona? Swala la Mangungu kuifikisha timu sehemu unayosema sijui robo finali, sijui nusu finali, itatokana na wachezaji wao kujituma kwao na utayari wa benchi la ufundi. Wao ndio wenye kufanikisha timu ifike kule, kwa sababu mchezaji mlipe unachotaka, lakini kama atakuwa yeye yupo tayari kwenye kucheza mpira, hata kama utampa hela zote za duniani, timu haiwezi kufanya vizuri.
Sawa.
Au kama mchezaji atakuwa yupo fit 100%, basi hata umpe nini, ataendelea kuwa chini tu, hawezi kuwa juu, kwa sababu sana kwa shaamua. Lakini wachezaji unaweza kuwapa kitu kidogo tu, lakini wakaamua kuipambania ile nembo ya timu husika, afu timu ikafika sehemu nzuri tofauti unapofikiria wewe.
Kuna kauli jana ilikuwa imeenea sana ya kocha wa Kagera Sugar Bwana Nkurukumbi Bwana Mecky Maxime kuelekea kwenye ule mchezo ambapo kuna kauli tata alizungumza, ambapo kipande kifupi tu kilikuwa watu wanakipitia pitia pale, kilikuwa kinasema kwamba alichonizidi Abdelhak Benchikha ni weupe, ni rangi, yeye mweupe mimi mweusi, lakini everything tuna ni the same, tuko sambamba yani. Wewe ile kauli unaichakata vipi? Ile kauli ni majibu yake ndo yale ambayo jioni yalopatikana.
Unajua binadamu hazuii kuongea. Yaani binadamu hawezi kumzuia kuongea, binadamu anaongea lile analojisikia. Yeye Bwana Mecky ameona kujitofautisha yeye na Benchikha ni rangi. Inawezekana kwamba CV zao zinafanana, lakini sidhani kama CV za Abdelhak Benchikha zinafanana na za Mecky. Na hakuna kocha asiongea, kila kocha anaongea. Yaani hata sasa hivi hapa timu ya sisi tuseme huku sisi Mtongani huku tuna timu yetu inaitwa Kokoni FC hapa. Tuna mwalimu wetu anaitwa Bwana Salumu Zanda ambaye anawasimamia wale vijana. Yule leo hata kama ukimwambia anacheza na Yanga, ukimweka kwenye press conference yule waandishi wa habari ukimhoji anaweza kuambia bana, mimi mwalimu na yule mwalimu wa Yanga mimi simuogopi, mimi atakuwa amenizidi kitu fulani tu. Aidha yeye ana wachezaji professional, mimi sina professional, lakini sisi wote makocha. Kwa hiyo hata Bwana Mecky Maxime kaka yangu ana haki la kuongea lolote analotaka, lakini na imani kabisa kama unaita CV zao, sidhani kama anamfikia hata nusu, sidhani.
Inawezekana mpaka akasema hivyo, manake ana uhakika na ana asilimia
Narudia tena, binadamu hazuiliwi kuongea, anaongea lolote analotaka. Nasema hivi, inawezekana mpaka kakaangu Mecky kaamua kuongea hayo maneno. Sidhani kama tunaita CV za makocha wale wote wawili zinaweza zikawa sawa. Kwanza tuangalie katika mapitio aliyopitia kocha Benchikha na Mecky Maxime. Ukiangalia kwenye timu alizofundisha Benchikha, ukiangalia hata mafanikio aliyopata Mecky, ana safari ndefu sana ya kujifunza kwa Benchikha. Kama ukubali, Kambole kamtangulia na mwalimu mkubwa. Kamtangulia sana.
sana.
Sana kamtangulia. Ila kwa sababu binadamu hazuiliwi kuongea, ataongea pale anapojisikia.
Baadhi ya mashabiki wa wenye mihemuko mikali siku ya jana waliniambia kwamba tunawataka hata leo, hata sasa hivi waliotufunga goli 5 siku ya tarehe 5. Upande wako wewe unasemaje bwana Hamisi Schools?
Unaweza ukawataka mpinzani wako aliokufunga goli 5, lakini mkacheza mpira na bado tena yakatokea matokeo kama yale ya goli 5 tena, kwa sababu mpira ni mchezo wa maajabu.
Takandwa.
Au mnaweza mkacheza wale wakakufungieni 1-0, lakini bado mtakuwa mmeendelea mmefungwa.
Wamefungwa.
Au mnaweza mkacheza nyinyi mkashinda, lakini mkashinda 1-0, au mkaenda sare. Sasa sijui inakuwaje katika hilo. Umeona?
Kwa matokeo matatu tu.
Mpira una matokeo matatu: kushinda, kufungwa Sare. Na kila siku asokubali kufungwa basi anakuwa si mshindani. Mimi katika Simba kufungwa goli 5, kuna baadhi ya watu wameongea mambo mengi sana. Sijui nani kauza mechi, sijui nani kafanya nini, sijui kuna mtu aliingia, sijui kapulizia dawa, sijui alifanya nini, lakini mimi zile zote zilikuwa sababu. Kama uliangalia Simba walivyo perform kipindi cha kwanza na kama uliangalia Simba walivyo perform kipindi cha pili, kipindi cha pili ibidi tuadhibiwe sio goli 5. Ingeweza kufika hata goli 7 kwa jinsi timu ilivyocheza kipindi cha pili. Timu kipindi cha pili ilikuwa ovyo, tena ovyo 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 ovyo, Timu ilikuwa ovyo vibaya.
Yanga hakutumia nafasi manake.
Umeona eh? Tena hata hivyo tulifungwa goli 5, bado na sisi tuna wachezaji ambao professional walijitahidi kupunguza magoli, lakini kwa siku ile Simba walikuwa ovyo vibaya. Tena ovyo sana. Yaani mambo mengine yote yanakuwa ni sababu.
Sawa.
Unajua mashabiki kwenye mchezo wa mpira anapotokea tatizo, yani hakuna tena, ikitokea especially hizi kwa mechi ya watani wa jadi, yani dabi kokote duniani inakuwa na maneno mengi, kwa sababu kwenye dabi hakuna mtu anakubali kufungwa kama kafungwa na mwenzake kwa uwezo. Lazima itatokea sababu tu, bana, si watu wameuza au tumerogwa au kuna nini, unajua eh?
Kama si uchawi biashara.
Kwa maana ndo mpira ulivyo. Lakini lazima ukubali wakati mwingine kama mpinzani wako anakuwa yuko bora, lazima ukubali. Kwa siku ile pale mpinzani alikuwa yuko bora.
Kwa siku ile pale mpinzani alikuwa bora.